Kwingineko, washukiwa watano wanaotuhumiwa kwa wizi kwa kuvunja magari katika mji wa Murang'a watasalia korokoroni kwa muda wa siku 5 kuruhusu uchunguzi kuendelea. Washukiwa hao waliofikishwa mahakamani leo walinaswa na kamera za CCTV wakitekeleza uhalifu huo katika mkahawa mmoja mjini Murang'a. Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Ni kamera za CCTV ambazo ziliweza kunasa vizuri matukio ya siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi huu. Baada ya kushuka gari walilokuja nalo, wawili wao wanaonekana kutupa macho kwenye gari moja lililoegeshwa katika mkahawa mmoja katika eneo la Kiharu, Murang'a. Wezi hawa wasifahamu kuwa siku zao 40 zilikuwa zimewadia. Na baada ya muda mfupi, mmoja wao analifungua na kuchukua kile kilicho cha dhamana na kumpa mwenzake kabla ya kuondoka.
Tulipata gari imevunjwa mlango na handbags mbili zimeenda, yangu na ya rafiki yangu ambaye nilikuwa nimebebea kiti cha nyuma.
They came and broke my car and stole my valuables together with my clothes.
Washukiwa hao hata hivyo, mwanamume mmoja na wanawake watatu walifikishwa mahakamani leo hii, maafisa wa upelelezi wakitaka wazuiliwe kwa muda ili kuruhusu uchunguzi kuendelea.
And I ordered that the said suspect be detained at Murang'a Police Station for 5 days so that the DCI can complete their investigations with a view of arresting the accomplices and to make recoveries of the stolen items.
Washukiwa hawa ni Joseph Kuria Wangari, Roselyn Wangari Mwihaki, Jane Muthoni Ndung'u na Rose Wairimu Kihato.
Nataka kuuliza watu wa Murang'a wote wako na biashara, watu wa biashara waweke CCTV kwa sababu wezi ni wengi sana.
Roselyn Wangari Mwihaki aidha anasemekana kuwa na kesi nyingine kama hiyo katika mahakama ya Narok ambapo ameshtakiwa kwa kuvunja gari moja na kuiba mali mjini humo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.